Tukipita maeneo mengine tunaonekana kama waizi.
Hawa wadokozi vibaka hawa ni watoto wadogo.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Singida inafika Ikungi huku suala la wizi likitanda.
Mkiamua hawa wezi tunawapata.
Suala la wizi wa kupora vitu mbalimbali kwenye maduka na nyumba za watu katika kijiji cha Puma wilayani Ikungi unaofanywa na watoto walio chini ya miaka 15 limekuwa mwiba kwa wakazi wa kijiji hicho na kupelekea kukosekana kwa amani, ambapo wanakijiji hao wameiomba serikali kutatua changamoto hiyo.
Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utusaidie swala hili, kwa sababu si mara ya kwanza. Kipindi cha nyuma maduka yamebomolewa. Kuna mwaka fulani pikipiki ziliibiwa 4 mwaka 2018, lakini hamna mrejesho mpaka sasa tukijua waizi. Sisi ambaye ni wazao wa Puma, muda mwingine tukipita maeneo mengine tunaonekana kama waizi. Kila wizi unaotokea tunasemekana Puma Puma. Ifike kama kuna uwezekano, najua wezi wanafahamika. Swala hili mara limeshakuwa kero. Juzi tu hapo wizi umetokea mkubwa tena.
Jambo hili la wezi au vibaka wanayeshughulika na masuala ya kubomoa au kuiba. Kwa uchunguzi tuliofanya, tumepitisha patrol ya wananchi wale waliokubali kufanya hivyo, akiwa anafahamu OCS wetu wa kituo. Katika patrol hiyo tulikamata watoto wadogo sana wenye umri chini ya miaka 15, na tulipowakamata na kuwapeleka kituo cha polisi, watoto hao huaga wanaachiwa na askari wetu wakasema kwamba hawa ni watoto wadogo, sisi tutawapeleka wapi? Na hata wananchi ukiwauliza sasa hivi, hawa wadokozi vibaka hawa ni watoto wadogo, tukiwaita wazazi wake wanasema kwamba nyie mtaona ni wapi mtawapeleka.
Ombi nasema kwamba kituo cha polisi cha hapa kiko barabarani, kisifunguliwe kama duka, kinafungwa wakati wa usiku. Ukienda pale kumpata askari ni kazi sana. Kwa hiyo naomba tu kwamba kuna uwezekano kuwe na shift ambayo ina ya usiku, akiwa kama askari mmoja wa uniform au na wa traffic, kwa sababu hapa ni barabarani, matukio yanatokea mengi sana.
Mheshimiwa, watoto wanapokuwa wanafanya uhalifu wanaokinzana na sheria, tunashirikisha ustawi wa jamii na kuna utaratibu unaofanyika wa kuwafikisha mahakamani pale inapokuwa wamethibitika wametenda kosa.
Sasa fanyeni operation tuwajue exact hao wanaoiba, ili tufanye hiyo process wafike mahakamani.
Mheshimiwa, nakuahidi kwa kushirikiana na mwenyekiti, nimwambie tu kwamba asiishie kwa mkuu wa kituo cha Puma. Anapoona anapata majibu yasiyo sahihi afike moja kwa moja ofisini kwangu ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja na kukomesha huu wizi. Asiishie pale. Akifika kwangu tutaona namna ya kulifanya na tutafuatilia upelelezi. Unapokuwa umethibitika tutatimiza hayo ambayo yanaelekeza kulingana na sheria.
Wizi huo umeelezwa kuwa watoto hao wanapokuwa wanakamatwa, ndugu zao wamekuwa wakiwakana, jambo ambalo limemuibua mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba wakati akisikiliza kero hizo za wananchi kulitaka Jeshi la Polisi kupitia kwa mkuu wa polisi wilaya Ikungi kuongeza askari wa kufanya doria mahala pale.
Mpange mkakati namna ya kuwatafuta wezi hawa ili tuwapate. Inawezekana mnasema ni watoto, kumbe kuna watu wazima. Kwa hiyo ni vizuri mtengeneze utaratibu, muitane na wazee wawaambie, wanawajua. Haiwezekani hawa wanaodokoa kuvunja kwenye maduka hawatoki mbali, ni hapa hapa, na nyie mnajua. Kwa hiyo tafadhalini sana mkae na wazazi, mkubaliane, tukomeshe. Hii sio society, hii ni society iliyoendelea. Haiwezekani tu bado mpaka leo tunadokoa na sisi tunaona sawa kwa sababu ni watoto wetu. Hapana. OCD pia ongeza polisi wa kufanya patrol usiku kwenye mabaa, kwenye nini. Ukileta watu hapa wa usalama wafanye kazi hapa as a operation, mbona tutawajua hawa? We have very strong security organs. Mkiamua hawa wezi tunawapata.
Huu ni mwendelezo wa ziara ya RC Serukamba kusikiliza na kutatua kero za wananchi mkoani Singida, ambapo amekuwa akizungumza katika halmashauri mbalimbali za mkoani hapa, na hapo kesho anatarajiwa kufanya ziara kusikiliza kero za wananchi wa Itigi. Kutoka mkoani Singida, mimi ni Hamisi Hussein.